Ni vyema nikatoa ufafanuzi wa mambo machache sana kama nukta tatu hivi, na ni desturi kila ninapopata nafasi huzungumza maneno machache. Lengo ni kutafsiri kile kinachofanyika. Ninafahamu na mnafahamu, ukiwa positive huwezi kuwa negative kama mnavyoambiwa. Sijui ni kwa research gani iliyofanyika ili ikathibitisha kuwa ukiwa na jambo fulani huwezi kuwa na jambo fulani, yaani ukiwa mgonjwa huwezi kuwa mzima. Ni kitu ambacho binafsi sijui ni kwa research zipi, lakini ninachoweza kuona ni uzezeta wa baadhi ya Waafrika ambao wameaminishwa na viongozi wa bara mangine kuwa ukiwa jambo fulani huwezi kuwa jambo fulani. Na hii ni kwa sababu ya kutokuwa na elimu yetu. Tuna elimu tegemezi, kwa hiyo ni ngumu sana kuwa na jawabu wakati una elimu tegemezi. Ukiwa na elimu tegemezi ni ngumu sana kufikia katika jawabu stahiki kwa sababu ni tegemezi. Hili ndio tatizo kubwa ambalo lipo. Sasa kwa nini tunaandika tarehe, tunaandika saa, tunaandika herufi ya kwanza? Lengo ni kujua baada ya matumizi ya siku 7 mgonjwa amepata mafanikio gani. Na kwa nini tunasema baada ya siku 7? Kwa nini tusiseme mwezi, miezi miwili au mitatu au miezi 6 kama wengine? Ndio pale tunapokuja kusema huo ni mtazamo wa watu wengine au elimu ya watu wengine. Hii au huu ni mtazamo wa TR Msigwa na watu wanayekubaliana na TR Msigwa. Unapoweka herufi ya jina inaashiria we ni mtu fulani, lakini kwenye faili lako tunapata ripoti yako yote, lakini kwa ishara namna gani unaweza kutoka hatua A kwenda hatua B kwa muda wa wiki moja. Kwa muda wa wiki moja umeweza kupata mafanikio gani? Na kwa nini hatucheki ini kwa muda wa wiki? Kwa nini hatucheki figo kwa muda wa wiki? Kwa nini hatucheki viral load kwa muda wa wiki? Kwa nini hatucheki CD4 kwa muda wa wiki? Kwa sababu kuu moja tu, tuliamini ili mtu ajulikane ni positive ni lazima vipimo hivi vimtambue, yaani damu yake iashirie kuwa damu ya muhusika ina tatizo fulani. Kwa hiyo hatukujisumbua kwenda kupima huku, hata kama ni muhimu, ili kuona alichopewa kina madhara gani au kimeleta madhara gani katika mwili wa mwanadamu. Lakini kwa sababu dawa ni salama na haina kemikali na haina sumkuvu ambayo inaweza ikaleta madhara katika mwili, iko chini ya kiwango cha 4 na kirutubisho hakina sumkuvu kabisa. Tafsiri yake nini? Tafsiri yake mgonjwa au mtumia dawa anatumia kitu salama zaidi na chenye faida zaidi. Leo nilikuwa naongea na watu wawili, mmoja ndo mara ya kwanza kukutana na mimi, yani baada ya kutumia dawa nilivyoiona damu yake nikamwambia, kwa uzoefu wangu damu yako itaonesha utakuwa wiki. Na kweli alivyopima mbele yangu damu yake imeonesha wiki. Wiki hii kwa dawa zile za kimagharibi, kwa dawa zinaonekana zimetolewa na wataalamu, unaweza ukatumia zaidi ya miaka 10 haufiki kwenye medium au wiki, zaidi ya miaka 10. Hili ni jambo ambalo sisi tunasema tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa mno, kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo nukta ya kwanza ni kueleza umuhimu wa vipimo hivyo, so ndio vinavyotumika katika nchi za Afrika ambazo mimi nimetembea katika nchi hizi za Afrika na nimekwenda hospitali kuona wanatumia vipimo gani. Kwa hiyo vinaotumika vipimo hivi ndio hivyo ambavyo vipo katika mahospitali yetu. Tatizo ni moja tu, wavivu wa kufikiri na wenye mtazamo tofauti, baada ya kupata chuki au wivu wa kimaendeleo, wanaona sasa vipimo hivi havina maana. Lakini swali la kujiuliza ni dogo tu, kipimo gani ambacho kilimtambua mtu huyu kuwa ni positive? Kwa nini hakikutumika kipimo hicho Na kwa nini unakataa kipimo kilichotumika kwanza? Waswahili wana msemo wao, mwiba unapoingilia ndio unapotokea. Ndio njia pekee aliyoitumia TR Msigwa na inaleta tija ya kutosha kwa watu wengi. Kwa hiyo nukta ya kwanza, maana ya kupandisha hivi vipimo, kwanza ndio vinaotumika kwenye maabara zote katika taifa hili na mataifa mengine ya Afrika. Sio taifa la Tanzania, na mataifa mengine ya Afrika na nje ya bara la Afrika. Wana njia zao, lakini moja wanatumia hii kutambua kama damu hii imeathirika au haikuathirika. Kama ina mashaka, wanaweza wakakupa muda takriban miezi 2 mpaka miezi 3 mpaka miezi 6 ili kujiridhisha kama virus yanaanza ili aweze kuonekana, au damu imekopi kama lugha anayoitumia TR Msigwa ili iweze kuonekana, ili hatua zingine ziweze kuchukuliwa. Sasa njia fupi ambayo mimi nilitumia ni kupunguza mstari huu. Na kupunguza mstari huu, tafsiri yake hata viral load, mashine ina uwezo kutizama mzigo kwenye damu. Tafsiri yake mzigo ule hautoonekana, kwa sababu kabla ya kwenda kuangalia viral load mashine testi ambao wao wanalazimika kwanza kuhakikisha, je, damu imeambukizwa? Na namna ya kujua damu imeambukizwa, kuna kipimo chenye kujua haraka na kuna kipimo chenye kujua kwa muda ambao si haraka. Lakini yote mimi ambaye mwenye uzoefu wa kupima, kuangalia vipimo, ni dakika moja tu. Kama damu yako imeathirika itachora ule mstari, kama haikuathirika haitochora ule mstari. Kwa hiyo lugha hiyo sio lugha rafiki. Lugha rafiki, njia ambayo sisi tumetumia ni njia sahihi na njia bora zaidi ambayo inaleta matumaini mapya, lakini inaleta ufumbuzi wa haraka kwa mtu ambaye anasumbuliwa na magonjwa nyemelezi, lakini vile vile anasumbuliwa na tatizo la mistari miwili katika safari ya maisha yake. Ndiyo maana kila kukicha napandisha ushuhuda wa watu wanaonitumia vipimo vinaotambulisha kuwa mtu huyu ni positive na mtu huyu negative. Lakini kama una akili hafifu, jiulize swali dogo sana. Wenzetu wanatambuaje au kwa nini kipimo hicho kinachoonekana bora zaidi hakipo katika kliniki zetu na hospitali zetu? Wanatambua kwa kutumia njia gani kuwa mtu huyu ni positive? Mbona hakikutumika kwanza? Kwa hiyo nukta ya kwanza ilikuwa ni kueleza umuhimu wa mawazo sahihi na bora ya TR Msigwa, kuonesha ni namna gani tumeweza kuondoa ule mstari au kufanya mstari ule usionekani, na kama hauonekani tafsiri yake upo salama, na kama upo salama unaendelea na maisha yako kama kawaida. Hii ni nukta ya kwanza ambayo ningependa kuongea katika hizi dakika chache katika siku ya leo. Nukta ya pili ambayo ningependa kuongea katika siku ya leo ni mazungumzo ya kijamii ambayo yanaweza yakawa na msaada kwa watu tofauti tofauti. Huwa napenda sana kuingia kwenye mitandao kutizama kuna nini, kuna changamoto gani, lakini lazima tutafakari au tunukuu neno la mwimbaji mmoja Dr. Lemi aliwahi kusema, narudi nyumbani. Nyumbani kuna changamoto zake, ikiwa ni Kenya, ikiwa ni Uganda, ikiwa ni Rwanda, ikiwa ni Tanzania, ikiwa ni Malawi, kuna changamoto zake. Lakini changamoto hazikufanyi kushindwa kutatua tatizo linalokukabili, kwa sababu nyumbani ndiyo nyumbani tu. Nyumbani ndio sehemu ya kwanza ya kuleta mapinduzi ya kila namna, kwa sababu ndiyo nyumbani kwenu. Na ukikimbia nyumbani, tafsiri yake unaendelea kuacha nyumbani kutawaliwe na watu wenye fikira hazina maana, wenye fikira kandamizi na watu wasiokuwa wa nyumbani. Kwa hiyo ni vizuri sana tukatumia fursa zinazopatikana kama fursa ya taifa fulani ambalo wako kwenye uchaguzi, nafikiri muda si mrefu watamtangaza kiongozi wao. Ni vizuri wakatumia fursa ya kuweka mtu Mwenye mawazo madhubuti ambaye anaweza akabadilisha mtazamo na hali ya taifa lao kutokana na mazingira waliokuwa wanaishi katika taifa lao. Ni vizuri sana kutumia mawazo bora ili kuweza kubadilisha mtazamo ndani ya familia yako au ndani ya nyumba yako au nyumbani kwenu kama taifa na kadhalika. Lakini kukimbia nje ya taifa lako kwenda kutafuta maisha nje ya taifa lako sio jambo baya, ni jambo zuri, lakini una kila sababu ya kutumia mawazo yako, akili yako, maarifa yako kuona namna gani unasaidia nyumbani. Kwa hiyo ndugu zetu waliopata bahati ya kuchagua mtu ambaye anaweza kuwa kiongozi wao, kama umechagua sio chaguo sahihi, litakugharimu takriban miaka kadhaa katika safari ya maisha yako. Na kama umechagua chaguo sahihi, litakupa tija nzuri ndani ya safari ya maisha yako. Nikaona hili niwakumbushe ndugu zetu ambao ni jirani zetu wako katika mchakato huo, ili waweze kuwa na jawabu sahihi katika kutafuta ufumbuzi wa safari ya maisha yao. Kwa hiyo nukta ya kwanza ilikuwa ni kueleza wazo letu na kwa nini tunachoweka vipimo katika mitandao ya kijamii ili kuelimisha na kuondoa uvivu wa kufikiri kwa baadhi ya watu, lakini kuonesha tulichokifanya kama kuwashawishi wengine waendelee kupanua wigo wa fikra ili kulisaidia bara la Afrika, lakini kusaidia nyumbani, kama wewe ni Mkenya, kama wewe ni Mganda, kama wewe ni Mnyarwanda, kama wewe ni Mburundi, Mkongo na kadhalika. Hili ni jambo muhimu sana katika safari ya maisha ya mtu binafsi, kutizama na alipotoka na alipo na wapi anaelekea. Hii ni nukta ya pili. Nukta ya tatu ambayo ningependa kuizungumza katika siku ya leo, ninafahamu baadhi ya Waafrika wenzangu, bahati nzuri wamepata mamlaka sehemu tofauti tofauti, wanaweza wakatumia nafasi hiyo kuhakikisha wanavunja au wanakwamisha ndoto ya mtu ambaye hawampendi au hakubaliani nao au ana mawazo tofauti na wao, kutokana na mtazamo wake na mtazamo wa hao ambao wanaweza wakawa wanatumika kama daraja la watu waliokuwa nje ya bara la Afrika kuendelea kuwafanya Waafrika kuwa tegemezi na kuendelea kutumia bidhaa zinazotoka nje ya bara la Afrika kwa sababu ya maslahi yao binafsi katika safari ya maisha. Ninafahamu watu wa namna hii, na watu wa namna hii ni hatari sana. Wanaweza kuwa kila siku wanatengeneza njama au sababu maalum ya kutaka kumkwamisha mtu au kumdhuru mtu kwa sababu tu mawazo yao na mawazo ya mtu yule yapo tofauti. Ninafahamu watu wengi katika bara la Afrika wanapiga vita sana kwa nini mtu atoke kwenye positive kwenda kwenye negative. Ukimtizama hapati faida yoyote, lakini hatafakari kwa kina kwa nini mtu huyo anakula dawa takriban miaka 10, miaka 20, yupo kwenye cheni fulani au yupo kwenye utumwa fulani, hatizami madhara yanayotokana na dawa ile kwa kipindi hicho ndugu yake anakula, hata kama sio ndugu kwa kabila, hata kama sio ndugu kwa kuzaliwa, haya inawezekana ikawa ni ndugu yako kitaifa, lakini kwa sababu yeye maslahi yake ndiyo bora zaidi kuliko maslahi ya wengine, haoni tabu kutengeneza uadui na kumpiga mtu vita pasipokuwa na sababu yoyote ya msingi isipokuwa ni tumbo lake na maisha yake binafsi, kwa maana yeye na watoto wake na familia yake. Hatizami watu kwa upana zaidi. Mimi kuna kijana mmoja alitoka nje ya bara la Afrika, alikuwa anasoma na akazidiwa na hali hiyo ya ugonjwa, akawa hali ni ngumu, akashindwa kusoma, akarudishwa Tanzania. Wakakata tamaa, lakini wale wanaofuatilia katika mitandao akawa ni mmoja wa taarifa hiyo, akapata taarifa hiyo akanifuatilia Leo kijana yule ananiambia anarudi masomoni kwa kuwa afya yake imeimarika na kila kitu kwake kiko sawa, na ule mstari unaomtambulisha kuwa ni positive hauonekani kwenye hivi vipimo wakati ameacha kula karanga kwa muda mrefu na changamoto hizo ambazo zimepata jawabu. Kwa hiyo tuna changamoto hiyo, lakini nilikuwa naongea na mzee mmoja rafiki yangu hapa, nikawa namwambia kazi kubwa iliyokuwa mbele yetu ni kumtegemea Mwenyezi Mungu. Ndio njia pekee ambayo inaweza ikakusaidia kutoka hatua moja au nyingine, kwa sababu mtu anaweza akawa ni Mwafrika kwa sura, kwa kabila, lakini damu yake na roho yake si Mwafrika. Yeye ni kibaraka mzuri sana wa mataifa ya nje ya bara la Afrika, hutumia mamlaka yake kuhakikisha wenzake waliokuwa ndani ya taifa lake hawapati nafasi nzuri kwa sababu fulani fulani, au kuwatengenezea mazingira yatakaowakwamisha. Na hawa wana pesa nyingi sana na wananufaika sana na wapo sehemu nzuri sana. Kwa hiyo ni ngumu kupenya, kwa sababu wao kazi yao ni kuwawekea vizingiti nyie wa Afrika wenzenu, lakini kufungua vizingiti kwa wasiokuwa wa Afrika. Ndio maana Afrika, ukitembea Afrika, maendeleo ni kwa asilimia chache, lakini maneno ni makubwa sana katika bara la Afrika kutokana na uhasilia au asili ya mambo yalivyo katika nchi za Afrika. Kwa hiyo ni vizuri sana tukajua tunachofanya, tukafanya tunachojua, lakini kubwa zaidi ni kumtegemea Mwenyezi Mungu atukinge na ndugu zetu ambao wapo katika bara la Afrika wanatumika tofauti kwa sababu ya chuki na ubinafsi, kutokana na wao kushindwa kutekeleza kile walichokuwa wanakitafuta na hatimaye kuwapiga vita wale waliobahatika kufanikisha hilo. Mimi nilikutana na mtu mmoja, mtu mkubwa hivi, nilimuuliza swali dogo. Nikamuuliza unapewa chakula, unapewa pesa, unapewa kila kitu. Tokea HIV iingie katika bara la Afrika mpaka leo ni miaka mingapi? Akanambia ni miaka 40. Kwa maana hiyo, miaka yote hiyo hajakuwa na suluhisho. Yeye kazi yake ni kuimba tu, ile swala haliwezekani, wazungu wameshindwa, dunia imeshindwa. Haelezi jitihada gani amefanya, haelezi kitu gani kimemkwamisha. Ye kazi yake kuimba tu, dunia imekosa jawabu na yeye ameshindwa, hakuna mwingine atakayeweza juu ya jambo hilo kwa sababu tu yeye amekosa suluhisho. Sasa hawa watu wa namna hii wako kwenye mamlaka fulani, hutumika vibaya zaidi, hupanga njama zaidi, hutumika kama daraja kuwadhuru wengine kwa sababu tu yeye alinde heshima yake, nafasi yake, kwa faida yake yeye na kizazi chake katika bara la Afrika. Hii ni changamoto kubwa ambayo ipo, na sio ipo tu katika masuala haya ya HIV, katika sekta nyingi sana katika bara la Afrika unaweza ukakutana na mazingira hayo, watu wa namna hiyo. Kwa hiyo kubwa zaidi ni kuwatia moyo wale watu wanaofanya tafiti kuendelea kumtegemea Mungu na kupambana na watu ambao dhamira yao sio rafiki ili kutimiza ndoto yako. Hili ni jambo muhimu sana katika kutimiza ndoto yako. Kwa hiyo nukta zangu ya leo ilikuwa ni moja katika kuelezea hivyo, lakini kubwa kueleza namna gani tunaweza tukaimarisha familia zetu kwa maana ya kujenga uchumi wa nchi zetu, lakini vile vile kuwa makini na mitazamo ya watu ambao mawazo yao, fikira zao ni kuwafanya Waafrika kuendelea kuwa vibaraka na kuendelea kutumia dawa zinazotengenezwa na mataifa ya watu wengine, na wao huendelea kuzipigia debe kwa faida yao binafsi pasipokuwa na faida ya umma. Hili ndio tatizo kubwa ambalo lipo katika bara la Afrika, si nchi fulani tu. Hapana, nchi nyingi za Afrika bado zina mtazamo huo na ni tatizo kubwa sana. Lakini kuna nchi ya Afrika kidogo ina mtazamo tofauti, lakini tatizo ni kubwa zaidi Na tunaamini kwa uwezo wa Mungu tutafikia katika malengo tunayokusudia kuhakikisha Waafrika wenzetu wananufaika kutokana na kile tulichojua na kile kinachoonekana tija katika mwili wa mwanadamu. Tafiti huvunjwa na tafiti, hoja huvunjwa na hoja. Kwa ni vizuri sana usipinge kitu kwa chuki, usipinge kitu kwa mihemko. Ni vizuri ukafanya tafiti inayothibitisha kile unachotaka kukiona katika mbele ya macho ya umma wa Tanzania au umma wa Kenya au umma wa Uganda na kadhalika. Itasaidia zaidi. Lakini ukikirupuka tu kama profesa fulani hivi, kitu hakiwezekani, kama kinawezekana basi kinachanganywa na dawa nyingine. Ukiambiwa thibitisha, huwezi kuthibitisha. Nini? Ni kwa sababu umejawa na chuki, mtazamo hafifu na ukosefu wa kipaji cha utawala. Kwa hiyo unaendeshwa na mawazo ambayo hayana uwezo wa kuvumilia mtazamo wa mtu mwingine. Ni vyema katika safari ya maisha kuwa na tabia ya uvumilivu ili kuweza kumtizama mwenzako, uelewa wake, mtazamo wake, ili uone ni namna gani unaweza ukamuelimisha au ukamuelekeza mkafika katika uelewa wa pamoja na kupata suluhisho la pamoja. Lakini lazima utambue hawa wanaoteseka ni Waafrika wenzako. Hawa wanaopata dhiki ya kutokuolewa kwa sababu ya mistari miwili ni Waafrika wenzako. Hawa wanaokosa kazi kwa sababu ya mistari miwili ni Waafrika wenzako. Kwa ni lazima uwe na mtazamo wa kiutu, ni namna gani unawasaidia wenzako ili waondokane na tatizo ambalo linawakabili katika safari yao ya maisha kwa kipindi kirefu mno. Leo kuna ndoa zimevunjika kwa sababu ya mistari miwili. Leo kuna watu wamekimbiana kwa sababu ya mistari miwili. Sasa kama hufikiri ni njia gani bora zaidi ya kumsaidia mtu wa namna hiyo. Kuna mtu kamaliza shule, ana degree, ana miaka 6 yuko nyumbani. Kuna mtu ana miaka 10 yuko nyumbani. Kuna mtu ana miaka 5, kuna mtu ana miaka 3. Hajapata wazo la kuuza karanga, hajapata wazo la kuuza mahindi au kuuza makande. Ameona njia pekee kutokana na upeo wake jinsi ulivyo ni kuuza mwili wake ili aweze kupata chochote kinachoweza kumkimu katika safari ya maisha yake. Unamfikiriaje huyu? Ana uwezo wa kutafakari namna gani ampime mteja wake ili awe salama, ili aweze kuendelea na shughuli zake akiwa salama? Mteja atakubali vipi wakati anatoa pesa yake na muhitaji anahitaji pesa ya mteja? Kwa kuna vitu vingi katika jamii ya Kiafrika au jamii husika lazima uvitizame kwa jicho pana, ndio unaweza kufikiri kwa kina namna gani unaweza kuwa na suluhisho la tatizo lililomkuta mtu katika safari yake ya maisha, na unamsaidiaje, unawezaje kumfanya arudi katika hali ya kawaida na aweze kupambana na maisha. Watu wengi mimi wananipigia simu wamekata tamaa. Watu wengi wananipigia simu wamechoka kula karanga, wanatafuta nafuu, taafifu ya afya yao kutokana na changamoto zinazokuta katika safari yao ya maisha. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa dakika chache hizi ambazo nimeongea katika siku ya leo. Kila ninapopata fursa hupenda kuzungumza machache, naamini yanaweza akawa ni msaada kwa baadhi ya Watanzania, yanaweza akawa ni msaada kwa baadhi ya Wakenya na mataifa mengi, kwa sababu YouTube inatizamwa na watu wengi sana, channel yangu inatizamwa na watu wengi kutokana na kufuatilia leo T.R. Msigwa anazungumza nini, leo T.R. Msigwa amepandisha nini, kuna nini kinatokea leo, kwa sababu ya kutafuta taafifu ya afya kutokana na changamoto zinowakabili ndugu zetu, jamaa zetu walioshindwa kudhibiti hisia zao au waliopata ajali. Kwa sababu kupata HIV si kwa sababu ya uzinifu tu. Unaweza ukawa kwenye gari ukapata ajali, unaweza ukatumia kiwembe, au unaweza ukafanyiwa operation, vyuma vile vikusafisha vizuri, ukajikuta unapata maambukizi. Lakini unatokaje kwenye ngoma hiyo? Yaani unatokaje kwenye tatizo hilo? Unawezaje kuwa huru? Unawezaje kula dawa kwa miaka yote hiyo? Unawezaje kutokula dawa? Lazima upate nafasi nzuri ya utulivu Ili uweze kuwa na suluhisho kutokana na changamoto zinazokukabili kwenye safari yako ya maisha. Usikose kuendelea kufuatilia kipindi ambacho anakifanya T.R. Msigwa kila siku ili kuonesha nini cha kufanya, na kila siku tunajaribu kutoa kitu kipya. Kesho Mungu akinijalia nitaeleza kwa nini mtu akila karanga wakati wa miaka 10 au 20 damu yake inaonesha mtu huyu sio positive. Kwa nini? Kesho Mungu akipenda nitalizungumza hilo. Na ni uongo mkubwa mtu kula karanga kwa muda wa wiki 2 au miezi 2 au 3, damu isome kuwa haina kopi yoyote katika mwili wa mwanadamu kwa kutumia karanga hizi ambazo zinatumika kwa watu wengi. Huo ni uongo wa hali ya juu. Lakini ndani ya miezi 6 huko tutachambua vizuri kesho, tutaeleza kwa nini mtu anaweza asionekani. Kweli virusi wanakuwa waonekani au ni wingu ambalo limezungurukwa na dawa kutokana kwa kula muda mrefu, inakosa hisia ile, inabaki pale damu ile ile ambayo inakuwa sasa imechanganyika na dawa. Hilo tutalizungumza kesho Mungu akitupa uhai. Mungu ibariki Afrika. T.R. Msigwa.